Si mara moja, si mara mbili. Uchunguzi wa kimatibabu uliofanywa kwenye wanyama hao ulionyesha kuwa mshukiwa huyo amekuwa akitenda kitendo hiki kwa muda mrefu. Inadaiwa kuwa mtu huyo amekuwa akishambulia mifugo hiyo masaa ya usiku. Mmiliki wa mifugo hiyo, Catherine Gasheri, alisema kuwa kelele za kondoo ndizo zilizomwamsha, ndiposa akatoka nje na kujionea kitendo hicho cha ajabu, lakini ingawa aliwaita majirani, mshukiwa alifanikiwa kutoroka. Mshukiwa huyo sasa haijulikani alipo, lakini nguo alizoziacha nyuma zimepelekwa kwenye kituo cha polisi cha Kariene. Mwanamke mmoja amemuua mumewe kwa kumdunga kisu mjini Kutus, kaunti ya Kirinyaga. Paul Maina aliuawa kwa kudungwa kisu mara tatu baada ya ugomvi wa kinyumbani. Cha kusikitisha ni kwamba mwanawe mwenye umri wa miaka 7 alishuhudia kitendo hicho. Na hatimaye wakazi wa kitongoji duni cha KPA jijini Nairobi hii leo walipoteza makao yao kufuatia ubomozi uliofanywa saa 12 za asubuhi hii leo. Zaidi ya familia 70 ziliachwa bila makao. Shughuli hiyo ilisimamiwa na maafisa wa polisi wa kawaida na wale wa kukabiliana na ghasia wakiwa wamejihami. Wakazi hao wanadai kuwa hatua ya kuwatimua mahali hapo ni kinyume na sheria. Hii ni mara ya pili kwa baraza la jiji kubomoa majengo katika eneo hili. Mwaka uliopita majengo yaliharibiwa, lakini wakazi wakaanza kurejea. Mary Kilobi, KTN Leo.